Hakuna muda niko kwenye tatizo na sijui nimeingiaje. Hakuna muda nimebeba mata.
Habari bwana.
Salama kiongozi.
Kwema.
Kwema.
Samahani kwa usumbufu bwana.
Ah, mkono huko kwa hapa sasa.
Kwema. Aha. Vipi bwana?
Kwema kabisa.
Sasa nimekaa hapa muda mrefu kweli, watu wananipita. Kila ninaposimamisha gari linanipita. Nilikuwa naomba lift, mimi nafika juu hapo kwa mzee nani huyu, kuna hichi kinjia kinaingia kushoto hivi. Bwana kama ukiweza.
Sasa kwa huu usimamishaji watu sio wanakupita tu, walikuwa wanaelekea kukugonga.
Ah, kwa nini?
Huwezi ukasimamisha gari katikati.
Hivi nilikuwa katikati? Mwenzako mimi ni mlemavu wa macho sioni, kumbe nilikuwa katikati.
Ah, sasa hilo ni moja kwenye usimamishaji.
Naam. Sawa sawa.
La pili, ili gari bwana, mimi sio langu.
Eh. Ah,
Ngoja kwanza nizime, labda tusikilizane. Sikute sio macho tu.
akusikia nasikia, nasikia.
Haya, nasema hili gari sio langu.
Mm.
Sawa.
Ndio, ndio.
Kama ushawahi, sijui nikisema hivi nitakuwa na kukosea.
Vipi?
Ushawahi kuona hii application ya mambo ya kurequest haya, mtu anakuwa kwenye simu.
Sasa naonaje na hii hali yangu hii?
Haya basi, hebu tuwashumu. Ushawahi kusikiliza hii issue ya kwamba mtu anakuwa ana simu yake, kuna sehemu anaenda, anaita usafiri kwa kutumia hiyo hiyo simu?
Eh, eh, eh.
Ndo maana ya kurequest.
Ah. Aha.
Si unanielewa?
Ai, nakuelewa.
Ehe.
Kwa hiyo na wewe umerequest.
Hapo nilikuwa naomba ungesikiliza mpaka mwisho alafu ndo tu.
Ah, aha.
Mimi ni dereva.
Eh, eh.
Hii gari sio yangu. Mimi ninachomiliki ni leseni tu.
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo siwezi nikatoa lifti wakati hesabu inatakiwa.
Eh. Mm.
Hapa hivi naenda kumwahi mteja na kesha nizungusha sana.
Aha, kwamba kuna mtu kasha request.
Eh.
Ah, sasa hiyo haina shida. Hiyo wewe haina shida. Wewe mimi nifikishe tu hapo mbele. Hapo mbele tu. Mimi wala sina shida wala tuingiliani na wewe mteja wako. Mimi nifikishe tu hapo. Eh? Gari zimenipita hapa muda mrefu kweli.
Sasa
Unapata thawabu.
huu muda sio wa thawabu, kuna muda inahitajika hela.
Sawa, na huu muda tunaopishana hapo ungekuwa umeshanipa lifti.
Hebu samahani, labda nikuulize tu.
Eh,
Ile kwa mfano kibinadamu, wewe bosi umewapa watu kazi, sawa?
ndio. Eh, eh, eh.
Alafu jioni mtu anakuletea thawabu.
Ah, kwa kweli sitamuelewa sawabu bila kitu. Sitamuelewa, lakini wewe unapata sawabu, utapata wateja wengi.
Nadhani umeongea vizuri hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe mwenyewe ungekuwa bosi usingeweza kupokea thawabu.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo punguza hizo kutengeneza lawama kwa kuita vitu thawabu.
Ah, sawa.
Ingekuwa gari ni ya kwangu ni sawa.
Eh, kabisa, kabisa. Na mimi nakuelewa, ila wewe nipe lifti tu kwa leo. Sitarudia tena kukuomba lifti.
Basi sawa, acha mimi niingie hasara, sawa?
Ndio, ndio.
Panda tuondoke.
Sawa. Hamna shida.
Sasa huku unapanda utaendesha wewe?
Aha, hukunielekeza sasa na hii hali yangu mwenzako sielewi.
Ngoja nikufungulie huku.
Sielewi bwana. Eh, hizi mnapata sadaka.
Punguza kelele. Wewe twende nikupe lift.
Eh.
Hakuna muda niko kwenye tatizo na sijui nimeingiaje. Hakuna muda nimebeba matatizo na sijui nimebebaje. Amini mwalimu, niko hospitali natibu mgonjwa. Amini daktari, niko saiti.
Aha. Unaitwa nani mkuu?
Goba Center. Goba Center.
Unakaa wapi?
Mimi Saka. Saka. Eh. Sasa unaweza ukaongeza AC kidogo?
Sasa inaonekana kumbe tatizo sio macho tu. Inawezekana hata masikio yana matatizo.
Ambana, ambana. Niko sawa. Niko sawa. Niko sawa.
Hebu nisije nikaendelea kukufuru bwana, maana hadi mdomo na wenyewe unaonekana una shida aise.
Watu wanapaki magari vibaya mjini nyie.
Sasa uwekaji upakiji gani wa gari huo jamani? Sasa hapo bana kwako, bana kwako. Angalia huyo mwanga. Hapo kuna kuwaga na tuta nani? Namna hiyo bwana. Kumbe wewe dereva, wewe dereva. Hapa tuta hapa linawasumbuaga watu wengi kweli yani. Huku barabara zetu bwana hizi unajua kipindi hichi cha mvua kidogo zinakuwa nani. Hapo sasa taratibu, taratibu. Taratibu bwana. Matuta ya huku unajua sio matuta rasmi, ni matuta kwa sababu barabara mbovu. Taratibu namna hiyo. We dereva, we dereva bwana, we ni dereva. Kwa sababu hii barabara inahitaji uende taratibu. Angalia hapo kuna kama kakorongo fulani hivi. Ukina usije ukavunja shock up bwana. Unaona shock up za hizi gari zenu bei hapo namna hiyo. Namna.
Nataka niwaache na hii Infinix Note 50 imetengenezewa na material ya kipekee ya metal, yani chuma. Sasa kwenye issue ya chaji hao washavukaga muda. Unaweza ukachaji kwa wati 45 au 35 wireless. Infinix na chaji ni kama kibonge na kula.
Yaani huku kwetu mpaka wakaturekebisha hizi njia tumenyooka. Tumenyooka. Sasa unaweza tena ukaongeza AC kidogo. Joto naona kama Sasa kweli kama mpaka nani za umeme hizi wameziweka njiani njiani, muda mwingine unashindwa kujiuliza barabara ndo imeingia kwenye nguzo au nguzo ndo imeingia barabarani. Hapo taratibu tena. We mgeni huku eh? Eti. We huku mgeni? Eti.
Wewe uoni kweli wewe?
Yaani mimi ni kiziwi kabisa, sioni kabisa. Na hii ni muda mrefu nimekuwa sioni, yani maisha yangu ya tabu tu. Ndio maana yani mpaka pale nimeomba lift, wengi walikuwa wananipita pita. Hapo sasa taratibu, kuna korongo baya kweli hapo. Juzi kuna mtu nimekuta hapa gari yake kavunja shoka hapo hapo. Kwa hiyo taratibu.
Ndugu yangu, hebu sasa naomba uendeshe wewe kwa sababu maelekezo yamezidi.
Swala la kuendesha mimi sina shida. We mgeni wewe huku kumbe mgeni?
Hebu njoo hapa. Kwa hiyo umesema uko vizuri.
Mimi niko vizuri kuendesha, niko vizuri.
Haya, hebu ngoja kuna vitu hapa nione. Naomba piga honi.
Ndio maana nilikuwa nasikia upigi, ulikuwa unapita tu, watu wanapita wanakatisha upigi yote. Wewe ulikuwa unapita tu.
Hebu washa indicator.
Indicator. Na wewe ulikuwa unaingia tu unapokunja. Nimekuangalia tu unakunja pa washa hata indicator. Mimi nimekuangalia tu.
Washa wepa.
Yaani
Sasa hiyo hela nauli utatoa.
sasa nauli gani si unanipa lift lakini jamani, kosa langu mimi kukuomba lift.
Naomba nauli. Ulisema una matatizo gani?
Mimi kiziwi sioni kabisa. Kosa langu mimi, kosa la kweli mimi nimekosea mimi kuwa kiziwi sioni. Eti kosa langu mimi kuomba lift.
Kwa hiyo kumbe uwekezaji wako ni fimbo tu rafiki yangu. Kila kitu unaona nimekuvumilia toka kule.
Mimi kosa, hebu niambie mimi nilichokukosea wewe kitu gani? Kosa kupanda gari lako.
Gari iko pembeni unaiona. Si bajaji mnapishana nayo unaiona. Si nini unaiona. Sasa mimi sitaki maelezo ndugu yangu.
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi jamani?
Naomba nauli.
Sasa wewe unatunyanyasa na nini?
Naomba nauli, hujanijua vizuri. Naomba nauli.
Sasa sikiliza, haya mambo yanazungumzika, unaninyanyasa.
Hayawezi kuzungumzika bila nauli. Naomba nauli. Naomba hesabu.
Unachelewa aliko kurequest.
Naomba hesabu.
Ni hesabu haya 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Unajitoa ufahamu.
Jamani.
Ngoja nikuoneshe sasa. Loki gari hapo.
Ah, jamani nani? Dereva wa kurequest.
Tulia hivyo hivyo.
Ah, jamani, ah. Kosa langu mimi nini? Kosa langu mimi kuomba lift, eh?
Kosa lako nini? Kosa lako nini sijui.
Kuomba lift mimi ndo kosa langu. Nimefanya kosa gari lako, kupanda gari lako mimi ndo nimekosea kweli, eh? Vitu gani kweli?
So sogea, sogea.
Yaani mtu unapanda lift unakwenda
Wewe acha kunifanya zezeta sawa.
kwani sasa
Mimi acha niingie sawa. Haya, tembea. Tembea.
Sasa mimi kosa langu nini?
Ngoja
Haya, unanifukuza basi nipe macho yangu niende, fimbo yangu iko wapi? Mimi kosa langu kuomba lift kwenye gari yako kweli? Eh? Naomba fimbo yangu basi. Unatoka na fimbo yangu kweli? Unataka kugonga na njia njaa. Nenda bwana. Ah.
Hakuna muda niko kwenye tatizo na sijui nimeingia